Turejee hapa, ni sikukuu ambayo tunapokusanyika Yesu mwenyewe ndiye mnenaji mkuu. Bado sijaeleweka vizuri. Tusome Biblia, Yohana sura ya 7. Yohana sura ya 7 mstari wa 38. Unajua yawezekana usinielewe vizuri. Hebu twende pamoja. Kitabu cha Yohana sura ya 7 mstari wa 38. Yohana sura ya 7 mstari wa 38. Hebu tuanzie wa 37. 37. Yohana sura ya 7 mstari ule wa 37. Umefika? Anasema, hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Haleluya! Ndiyo hiyo siku ambayo tayari ameanza kuhubiri akisema, yeyote aliye na kiu, yeyote mwenye kiu na aje kwangu anywe nini? Anywe maji. Hebu twende ule mstari wa 38. Anaendelea kusemaje? Aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Ya kwamba katika sherehe hii ambayo Mungu ameamuru tuendelee kusherekea, ni sikukuu ya kustarehe kabisa kwa kukusanyika mbele ya viwanja vya kanisa. Ni kwa sababu Yesu mwenyewe anahubiri akisema, mwenye kiu na aje anywe kwake maji. Katika kambi hili umekuja na kiu ya aina gani? Ikiwa Yesu mwenyewe anasema alihudhuria sikukuu ya vibanda, unaposoma mstari wa 14 ya kitabu cha Yohana 7, anasema hata ikawa katikati ya sikukuu Yesu alikwea kuingia hekaluni akafundisha. Na siku ya mwisho sasa anatoa tangazo ya kwamba yeyote mwenye kiu atakayemwamini Yesu, yeye huyo atakunywa maji ya uzima na nuru yake itamwangazia katika mikutano hii, ili kusudi tu aendelee kutukuzwa katika maisha yetu. Ni kiu gani ambayo umekuja nayo kwa mwaka huu tena katika sherehe hizi? Njoo unywe kwake maji, kwani yapo tele maji ya uzima.